Ndio maana naenda kumzuia.
Kwani Mpoto, spika tunayemtaka ni wa namna gani?
Hata kama simjua namna gani, lakini hawezi kuwa Mwijaku.
Kwa nini? Shida ya Mwijaku ni nini, mjomba?
Ana shida gani?
Hawezi. Adela, sikia nikwambie.
Hamna. Mlango wake akili
Moja kati ya
Nimeiona CV yake lakini.
haufungi yule.
Mimi nimeiona CV yake.
nisikize nikwambie Adela. Ule ni muhimili.
Aha.
Ule ni muhimili.
Aha.
Bunge ni muhimili.
Ndio.
Unapoweka kwenye muhimili mtu wa hovyo, tafsiri yake ni kwamba huo muhimili unaunyima ile haki yake. Unainyima zile nguvu zake.
Kwa sababu wewe unajua, wewe kidogo unajua. Bunge kazi yake ni kutunga sheria.
Sheria.
Ndio.
Yaani wao ndio wanatunga sheria zote za nchi hii.
Yes.
Mahakama kazi yao
Pamoja na kuiongoza
Serikali.
serikali
serikali katika utendaji wa mambo
Yes.
katika
yake, kuidhinisha fedha zake,
zake na vitu vingi, lakini mahakama kazi yake kutafsiri
sheria.
Sheria.
kilichotungwa na sheria
Ndio.
Sawa.
na bunge.
Na bunge kutekeleza.
Serikali kazi yake ni kutekeleza. Rais kazi yake ni kusimamia.
Sawa.
Ndio.
Sasa muhimili unaotunga sheria ukamweke Mwijaku.
Sheria ukamweke Mwijaku. Naenda pale. Naenda pale.
Mbona wamechukua wengi?
Naenda pale.
Twende taratibu.
Nani? Spika ni mimi.
Mbona wamechukua wengi hamjazungumza?
Hatari, hatari.
Spika ni mimi.
Watu 50 wamefika sasa hivi, lakini huyo
Hatuna shida na wengi, lakini sio yule mtu.
Spika ni mimi.
mmoja ndo ameonekana. Na wewe una vigezo.
Wewe pia hiyo sifa una hii ni kama umeuliza point ya kwanza ni kwamba mnabahatisha. Wewe mwenyewe pia hamna kitu.
Alishaikuwa
Usituletee masiara bwana, hii ni nchi bwana.
Baba Levo alishaikuwa diwani.
Sina sifa gani?
Unajua wewe Seki unajua mambo kuhusu nchi.
Ndio.
Lakini ukiwa unaacha vitu vidogo vidogo kama hivi, wanasema siku zote uongo au ukizungumzwa sana unabadilika kuwa ukweli.
Ukizungumzwa sana kwa ukweli. Ndio maana mimi nimeshangaa.
Kwa hiyo hao watu kina Mwijaku na kina Levo mkiwachekea.
Mimi ni spika. Mimi ni spika.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.